أحمد ومحمد بهديه نتعبد، يا ربي صل عليه ما الطير.
Ndugu zangu Waislamu, katika hii dunia kuna wengi na mingi. Kuna wale ambao wataona mazuri yako na kuna wale ambao daiman wataangalia masaibu yako. Siku zote ikiwa wewe wajua unalolifanya lamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ewe ndugu yangu, wewe lifanye. Kwa maana katika huu ulimwengu si kila mmoja atakuwa na jicho zuri kwako wewe. Fanya mazuri utakayoyafanya, bado kuna wale watu ambao watakuangalia kwa jicho la ubaya. Mara nyingi bahati inapomvaa mtu, wengine huduaa. Ikawa mwanadamu unaweza kuwa na mtu pengine mnaswali msikiti mmoja, nyote mwapeleka vipaji vyenu vya uso kwenye ardhi na kusema subhana rabbiyal a'la, lakini pengine ukitoka na kusema na kusengenya. Ndugu zangu, laiti vifua vafunguliwa tukaona vipi tulivyo baina yetu, pengine tungeogopana. Pengine ungekuwa yule mtu ambaye unakula naye sahani moja, unatembea naye, pengine anataka wewe uangamie. Subhanallah. Usijilazimishe kutaka watu waone mazuri yako iko wao wamefunga macho. Maadamu Mwenyezi Mungu anayaona unayotenda, inatosha. Katika huu ulimwengu, enyi ndugu zangu, mazuri unapoyafanya yanakusaidia wewe mwenyewe. Wengi wanaweza kuja kwako na shari, wengi wanaweza kuja kwako na vineno, lakini wewe tuliza moyo wako, tawadha, swali, soma Qur'an, jikinge na mambo mazuri mazuri, weka matumaini yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika huu ulimwengu mitihani tumejengiwa sisi, kwa hivyo utapatana na mitihani, na mara nyingine katika masaibu ama mitihani ndipo unapowajua huyu kweli alikuwa rafiki yangu, huyu kweli alikuwa ndugu yangu, huyu kweli alikuwa ni karibu yangu. Kwa hivyo tusilalamike, tusichoke, turegeshe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia ni mapito, akhera ni makao, lakini daiman hakuna kama utu, wema na ihsani. Unapofanya zuri, kitu cha kwanza kinachosikia raha ni moyo wako. Kwa hivyo usijali kashfa, maneno ya watu. Walisemwa mitume, walisumbuliwa mitume. Mimi na wewe ni nani ambao tutakaa kwenye ardhi ya Allah na tusisemwe? Subhanallah. Yule aliyotuumba sisi Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengine wanasema ana mtoto, kuna wengine wanasema kadhaa kadhaa, lakini Mwenyezi Mungu bado anawatizama waja wake na bado anawapa riziki zao. Lakini iko siku watasimama mbele ya Allah subhana na watajibu masala yao. Kwa hivyo mimi na wewe tuwe ni waja ambao tuzingatia, tunaposimama kwenye kioo tujiangalie mambo yetu. Kabla ya kuyasema mwenzako, jitizame, mimi nina madhambi mangapi, nina aibu ngapi? Wallahi laiti Mwenyezi Mungu ashukisha aibu za watu kila mwezi ama kila wiki, hakuna angeweza kumsema mwenzake. Lakini ndio sifa ya wanadamu. Ukifanya mazuri si wote watakukumbuka, lakini ngoja uteleze ufanye baya, itakuwa ni mukhtasari wa habari, watu kukusema, watu kutaka. Kuna wengine wana kiu kutaka kujua aibu ya mtu. Subhanallah. Kamwombe mtu glasi ya maziwa, glasi ya maji, atakuwa mwepesi kukupa. Lakini leo ama kesho mtu asikie fulani amebaki pia tu kiatu msikitini, roho yake ataitoa. Subhanallah. Sisi ndivyo tulivyo. Sisi ikiwa ni wizi, licha ya sisi kwa sisi mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal insana lirabbihi lakanud, hakika ya mwanadamu juu ya Mola wake ni mwizi wa fadhila. Na sisi kwa sisi ikiwa hatusameheani, hatupendani, tuwekeana kwa machuki, lipi itakuwa faida yetu sisi? Tumuomba Allah subhanahu tujalie nyoyo zetu ziwe kulubun baydha, nyoyo safi zenye kupendana, letu liwe ni moja, na tuishi katika jamii kwa utu, wema na ihsani. Wajazakumullahu khairan. Shukran.